Simama Bwana, bila wewe sisi hatuwezi. Simama Bwana, simama Bwana, simama mwenyewe kwenye matatizo yetu Yesu. Bwana Baba, Holy Ghost, simama mwenyewe. Oh yeah. Simama Bwana, simama mwenyewe, simama Bwana, simama Bwana, simama Bwana, simama
Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu, unaishi, ni baba yangu mwenye upendo.
Wewe ni Mungu,
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa uzima, asante kwa afya. Haya, mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mwambie Baba asante, mwambie asante Yesu, bila kujalisha nini unapitia, mwambie Baba nakushukuru, mwambie Yesu asante, bila kujalisha nini unapitia, mwambie Yesu nakushukuru, mwambie Yesu asante, maana kuna namna amekupigania. Hata hapo unapolalamika mkono wake umehusika. Hata hapo unapoona amekuacha, kuna namna amekutetea. Adui hakutaka kabisa uwepo. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante nakushukuru, mwambie Yesu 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 nakushukuru. Asante kwa mambo yote, maana anasema shukuruni katika kila jambo. Hayo ni mapenzi yake kwetu, hayo ni mapenzi yake kwetu. Mwambie Baba nakushukuru katika jina la Yesu. Mwambie Baba nakushukuru, mwambie Yesu nakushukuru. Haijalishi unapitia nini, ipo nguvu kwenye kushukuru. Matatizo yanaondoka unapomshukuru Bwana, nguvu za giza zinaachia unapomshukuru Bwana, vifungo vinaachia unapomshukuru Bwana. Haijalishi unapitia nini, kushukuru ni nguvu, kushukuru ni nguvu ambayo shetani anajua. Mtu anayeshukuru hajakaa gerezani, mtu anayeshukuru hajakaa kwenye majuto, mtu anayeshukuru hajakaa kwenye visasi.
Ila kama ni mzuri, sogea mbele. Haleluya, Bwana apewe sifa. Hapo sisi tunaenea vizuri eh? Sema power, sema power, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema hii ya ajabu uliyoiachilia siku ya leo. Yesu nakupenda. Sema tena, Yesu nakupenda. Tena Yesu nakupenda. Kwanza tena. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kabla hatujaingia kwenye somo, nataka nikupe historia fupi. Haleluya. Nikupe historia fupi. Bwana apewe sifa ya Yesu Kristo, alafu unaruhusiwa kuiandika, itakusaidia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hii ni historia iliyoandikwa na Yohana katika kitabu cha Yohana 18 ule mstari wa kwanza mpaka wa 19, unaweka koma alafu unaandika mstari wa 42 pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana anasimulia juu ya usaliti wa Yuda kumbusu Yesu na kukamatwa na maaskari wakiwa na taa na mienge na silaha. Hapo chini andika Yohana 18 mstari wa 3. Yesu akiwa katika bustani ya Mizeituni. Baada ya kukamatwa Yesu alipelekwa kwa kuhani mkuu Kayafa.
Mkuu wa baraza la Wayahudi, Sanhedri, chombo chenye mamlaka ya juu kidini. Andika tena Yohana 18:12 mpaka 14. Baraza likaamuru apelekwe kwa gavana wa Kirumi Pontio Pilato, naye akaamuru apelekwe kwa mkuu wa wilaya mkoa wa Galilaya Herode Antipas. Kwa sababu Yesu alikuwa mwenyeji wa Nazareti katika Galilaya. Kwenye mabano andika Yohana 18 mstari wa 28. Tusoma nyumbani. Mahangaiko haya yote ni kwa sababu kila mamlaka haikuona hatia juu yake, lakini akahukumiwa isivyo haki na kufanyiwa dhihaka nyingi na kuteswa sana. Akapigwa mijeledi, akavikwa taji ya miba, akapigwa kwa mwanzi, akatemewa mate, akabebeshwa msalaba mzito, akavuliwa nguo, akasulubiwa msalabani, akafa. Nchi ikatetemeka juu, nchi ikatetemeka, jua likafifia, kukawa na giza kuu juu ya nchi. Pazia la hekalu likapasuka mara mbili, naye askari mmoja akamtoboa ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Kristo alishtakiwa kwa makosa matatu ya kidini ambayo adhabu yake ilitakiwa kifo. Makosa matatu. Kosa la kwanza, alishtakiwa kwa kulidhihaki hekalu la Yerusalemu, mahali patakatifu pa Mungu, ambapo wakuu wa makuhani na makuhani wakuu pamoja na watu wa kabila ya Yuda wanaliishi kwa kutegemea mahitaji yao hilo hekalu, kwa kupokea zaka na sadaka. Yesu alishtakiwa akidai walivunje naye atalijenga kwa siku tatu. Yohana 2 mstari wa 19. Kosa la pili, alishtakiwa kwa sababu alijiita Masihi, naye hakuwa na sifa za umasihi. Walimngojea mtu shupavu na shujaa wa vita mwenye uwezo wa kuwatoa kwenye mikono ya utawala wa Kirumi. Hivyo walimuona ni mzushi na adhabu yake ni kifo. Kwa wakati wao wanatarajia kuja kwa Masihi, hawakutegemea kuwa Masihi anaweza akazaliwa na Bikira Maria na baba yake mlezi akawa ni Yusufu. Hawakutegemea kwa sababu walimuona Yesu akiwa na baba yake fundi seremala, na waliona kabisa makuzi yake. Na Biblia haizungumzi pale makuzi yake Yesu. Tunaanza kuja kuiona habari ya Yesu miaka 30. Manake mwaka mmoja mpaka miaka 12 tunaona pale, lakini hii miaka mingine mpaka mwaka wa 30 hapo katikati Biblia haikuzungumza habari ya Yesu. Kwa maana yake walimzoea. Walipomzoea wao walitarajia Masihi atakuja akiwa na utisho. Hawakutarajia Masihi atakuja akiwa baba yake ni fundi seremala na kuzaliwa na Bikira Maria. Kwa hiyo wakasema huyu ni mzushi na adhabu yake ni kifo. Hilo lilikuwa kosa la ngapi? La pili. Kosa la tatu, alijiita mwana wa Mungu, Yohana 5:16. Hivyo walimuona amekufuru. Adhabu ya kukufuru ni kifo, kwani hakuna mtu aliyeweza kujifananisha na Mungu nyakati hizi. Bwana apewe sifa. Kwa kosa la tatu, kujiita yeye mwana wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana walimpinga sana kila mahali, lakini bado aliendelea kudhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hilo lilikuwa ni kosa la tatu. Na usisahau nimesema ni makosa kwa mujibu wa kidini. Mujibu wa Kidini. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mbinguni, dini. Na tunafahamu wazi kwamba Yesu hakuja kuleta dini. Yesu alikuja kuleta wokovu. Haleluya. Wokovu ni njia ya Yesu kuwatafuta watu. Dini ni njia ya watu kumtafuta Mungu. Kwa ni vitu viwili tofauti. Lililo na nguvu hapo ni wokovu, kwa sababu wokovu ni njia ya Yesu kuwatafuta watu. Bwana apewe sifa. Kwa Yesu alikuja kuleta wokovu, hakuja kuleta dini. Hata haya makusanyiko unayoyaona, sijui Roma, sijui Moraviani, sijui Lutheran, sijui TAG, hata wangeleta malingo kwamba sisi kanisa letu ni bora kuliko lile. Yesu hakuja kuleta dini, alikuja kuleta wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hapa inatakiwa tuelewe kwamba sisi tumekusanyika kwa sababu Yesu ametupatia wokovu. Hatujakusanyika kwa sababu ya dini ya TCC, no. Tumekusanyika kwa sababu Bwana Yesu alikuja kutuletea nini? Wokovu. Haleluya. Haleluya. Okay. Mashtaka hayo yote ni njia ya uongo. Kwani kweli Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hata akida aliyeshuhudia kifo cha Yesu anakiri wazi, alitamka hakika mtu huyu alikuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kwamba Yesu ni Masihi ilikuwa ni kweli. Na aliposema atalivunja, wavunje hekalu, yeye atalijenga kwa siku tatu, ni kweli alilijenga. Ukiangalia Yohana 2:21. Kwa sababu hekalu ambalo Yesu alikuwa analizungumza, wao walikuwa wanasema hili jengo tumejenga zaidi ya miaka 40. Yeye atasemaje atalijenga ndani ya siku tatu? Ana wazimu huyu. Hawakujua mtazamo wa wanadamu ni tofauti na mtazamo wa Mungu. Kwa Mungu alipokuwa anatazama ni tofauti na wanadamu wanavyotazama. Yesu alikuwa anazungumzia hekalu ambalo ni mwili wake. Kwa hata wewe unapoingia hapo kanisani leo, uone umeingia kwenye hekalu ambalo ni mwili wa Kristo, mahali ambapo shetani hawezi akaingia na kukuletea madhara. Usione umeingia kwenye jengo la kawaida, ona umeingia kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu ni hekalu. Ndio maana yeye anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Hajasema kaeni mtaa wa Chemchem kwenye jengo lililozungushiwa bati na vitambaa. No, anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Maanake Yesu Kristo ni hekalu na wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua hicho kitakusaidia kabla sijaenda kwenye somo, ya kwamba ulipoingia hapa umeingia kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu yeye ni hekalu ambalo limejengwa ndani ya siku tatu, lakini linamsumbua shetani milele na milele. Ndio maana milango ya kuzimu haiwezi kulitikisa. Hilo hekalu ni imara, sio hili. Hili hata likipita tetemeko linaweza likatikisika, lakini hekalu ambalo ni Yesu Kristo hawezi kutikisika milele na milele. Kuzimu wanajua, shetani anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilikuwa nakupa hiyo historia ili uweze kuelewa. Bwana apewe sifa. Ndio maana ukiangalia wakati wanamsulubisha walikuwa wanaongea mambo mengi ya kwamba anadhihaki, anajiita yeye mfalme, lakini Yesu alijua hawa wako ulimwenguni, nitakapofufuka watajua mambo ya kiroho, kwa sababu sasa hivi ni vipofu. Haleluya. Ndio maana akasema wasamehe, hawajui walitendalo. Bwana apewe sifa. Kwa na wewe ambaye umeingia kwenye hekalu ambao ni mwili wa Kristo, jifunze kuwasamehe wanaokukosea kwa sababu hawajui walitendalo. Punga mkono hivi kama umeelewa.
Amen.
Haleluya. Asante wewe ambaye umekuwa ukiandika, itakusaidia, utaelewa kwamba kumbe ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa tunaingia kwenye somo. Funika macho niombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neema yako. Asante, leo ni siku ya pili. Ninaomba mkono wako uwe juu yetu na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa wema na fadhili zako kwa jina la Yesu. Tuanze na tumalize nawe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unayeandika, andika Ijumaa Kuu, wokovu wa binadamu umetundikwa juu ya msalaba. Haleluya. Ijumaa Kuu, wokovu wa binadamu umetundikwa juu ya msalaba. Na kabla sijaenda kukufundisha, ni kuongeza hichi kitu kitakusaidia.
Kwa mujibu wa maandiko inasemekana Yesu alikamatwa saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa. Alikaa msalabani masaa 6 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri alipokata roho. Haleluya. Alikamatwa saa 3 asubuhi, alikaa msalabani masaa 6 mpaka saa 9 alasiri alipokata roho. Hiyo andika Marko 15:25. Naomba unisaidie betri hapo. Marko 15:25. Bwana apewe sifa. Sema power. Mwambie jirani yako hiyo ni introduction. Ongea naye Kiingereza, mwambie hiyo ni introduction. Haleluya. Kwa hivi ni vitu vya muhimu sana kuvijua. Mkristo unapojua unaimarishwa. Haleluya. Hata mtu akikuuliza Yesu alikamatwa, unamwambia ilikuwa ni saa 3, alikaa msalabani masaa mangapi? 6. Saa 9 alasiri alikata roho. Haleluya. Mungu wangu awabariki. Okay, somo letu linasema Ijumaa Kuu, wokovu wa binadamu umetundikwa juu ya msalaba. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Wokovu wa binadamu msalaba. Msalaba ni chimbuko la mambo matatu. Jambo la kwanza, msalaba ni chimbuko la huruma. Jambo la pili, msalaba ni chimbuko la upendo. Na jambo la tatu, msalaba ni chimbuko la msamaha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa sasa nataka nikufundishe ili upate kuelewa. Haleluya. Sema power. Sema power. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Mungu awabariki sana. Ijumaa Kuu, wokovu wa binadamu umetundikwa juu ya msalaba. Na napotaka kufundisha somo hili naomba unielewe. Kwa nini Yesu aliinuliwa juu? Aliinuliwa juu ili atazamwe. Haleluya. Aliinuliwa juu kwa sababu yeye ni suluhisho la mambo yote. Kwa siku ya leo kwa Wakristo sio siku ya manunguniko, ni siku ya kufurahia ushindi, kwa sababu aliyekufa hatuna mashaka naye. Aliyekufa, tunapokumbuka kufa kwa Kristo, tukumbuke ya kwamba aliyekufa hatuna mashaka naye. Kwa hiyo hutakiwi achana na wale wanasema leo usile nyama. Kama hujala nyama pole sana, labda kama umeamua kufunga, lakini kama hujala nyama eti wanasema Ijumaa Kuu usiguse nyama. Kama kuna mshirika wa hivyo anakujiaga, mwambie tena wewe ni lipagani la mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyama unatakiwa ule, kwa sababu leo ulimwengu wa roho ni kumbukizi. Alafu sio siku ya masikitiko, ni siku ya kufurahia, kwa sababu wokovu wa mwanadamu umeinuliwa juu ya nini?
Amen.
Ya msalaba. Kwa kama hujafunga ukitoka hapa, kama unakula kitimoto kaagize. Kwani ng'ombe inayochinjwa machinjioni inahusiana nini na Mungu? Unataka uniambie leo kwenye bucha ya teti ile pale chini wanamuuza Yesu? Kwamba Yesu wanamuuza kilo 8,000? Haleluya. Ndio maana naambia Mungu hakuja kuleta dini, alikuja kuleta wokovu. Sasa wanadini wengi, msiguse nyama. Amen. Ukila nyama umemla Yesu. Amen. Hapana kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna bucha ambayo leo imemtundika Yesu, haipo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwanza thamani ya Yesu, thamani yake sio kilo 8,000. Wangemtundika usingeweza kununua. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wokovu wa binadamu umetundikwa juu ya nini? Ya msalaba. Hebu sema juu ya msalaba. Sema tena juu ya msalaba. Sema tena juu ya msalaba. Ndio maana Biblia inasema msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni wokovu. Haleluya. Kwetu sisi ni nini? Ni wokovu. Kwa nini wokovu wa mwanadamu umetundikwa juu ya msalaba? Kwa sababu ndio mahali pa nguvu zetu sisi wa Kristo. Haleluya. Msalabani ndio mahali pa nguvu zetu sisi Wa Kristo. Nguvu zetu za kushinda ulimwengu zinapatikana kwenye msalaba, na ndio maana wameimba wanangu wa Kristiani, utazame, ukitazama tatizo utapotea nalo. Kwa hiyo baada ya msalaba Yesu kutundikwa pale, nini ambacho Mungu anataka? Anataka sisi katika mambo yote tutazame nini? Msalaba, kwa sababu hapo ndio mahali wokovu wetu umetundikwa. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hebu tuone kumtazama Yesu siku zote ni kuhusiana na kazi yake kuu ya msalaba. Kumtazama Yesu siku zote ni kuhusiana na kazi yake kuu ya msalaba. Unapohusiana na kazi yake ya msalaba, umemtazama. Haleluya. Na lazima tuone uhusiano kati ya nguvu. Okay, sema power. Haleluya. Hebu tuone uhusiano kati ya nguvu na kanuni, kati ya nguvu na kanuni. Tunajua msalaba wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni nguvu ya nani? Ya Mungu, kwa wote waaminio, si kwa kila mtu. Haleluya. Msalaba ni nguvu ya Mungu kwa wote waaminio, sio kwa kila mtu. Angalia Hesabu 21 mstari wa 7. Wokovu wa mwanadamu umetundikwa juu ya msalaba. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo usitafute majibu mahali pengine, tafuta majibu yako msalabani. Anasemaje Hesabu 21 ule mstari wa 7? Mantos Jesus.
Hesabu 21 mstari wa 7.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
anasema watu wakamwendea Musa
watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu.
Basi Musa akawaombea watu. Aha.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Musa,
Baada ya kuwaombea, Bwana anamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba.
jifanyie nyoka ya shaba, nyoka ya thamani kuliko nyoka zingine.
Amina.
Aha.
Ukaiweke juu ya mti,
Ukaiweke juu ya mti,
na itakuwa kila mtu atakayeumwa
na itakuwa kila mtu atakayeumwa
aitazamapo ataishi.
aitazamapo nyoka ya shaba juu ya msalaba ataishi.
Mstari wa 9.
Ehe.
Musa akafanya nyoka ya shaba
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti,
akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba
hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
akaishi.
Haleluya. Hebu rudia tena kwa utaratibu Mungu apate kuelewa. Ehe.
Mstari wa 7 anasema watu wakamwendea Musa
Ndio. Watu wakamwendea Musa wakasema, hebu kanisa lote sema tumefanya dhambi.
wakasema, tumefanya dhambi,
Sema tumefanya dhambi.
tumefanya dhambi, tumefanya dhambi,
Sema tumefanya dhambi. Unaona hawa walipata ufunuo katika Agano la Kale, kwa sababu Musa alikuwa ndiye anayetakiwa awaombee, ndiye anayewaongoza. Kwa hiyo wakamwendea Musa wakamwambia Musa, tumefanya dhambi, tumenung'unika mbele za Mungu, tunaomba utuombee.
dhambi.
Anasemaje mstari unaofuata?
Anasema kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe,
Kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe,
utuombee kwa Bwana
utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa, atuondolee matatizo haya.
atuondolee nyoka hawa. Amen.
Ehe.
Basi Musa akawaombea watu.
Basi Musa akawaombea watu.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa
jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo nyoka hiyo ataishi.
aitazamapo ataishi. Mstari wa 9.
Ndiyo.
Musa akafanya nyoka ya shaba
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti,
akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu,
hata ikawa nyoka amemuuma mtu,
alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona hayo maandiko, kuna kitu cha kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza. Hebu sema kujifunza. Watu wakamwendea Musa, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana.
Utuondolee nyoka hawa, maanake hao nyoka walikuwa chini. Haleluya. Basi Musa akamwomba, Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, pamoja ya kuwa unaniomba, jifanyie nyoka wa shaba, nyoka wa thamani, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Aitazamapo ataishi. Maanake haijalishi mtu huyu ataumwa kwa namna gani. Simama hapo. Haleluya. Haijalishi mtu huyu atakuwa ameumwa kwa namna gani, haijalishi mtu huyu atakuwa ameshambuliwa kwa namna gani. Tunaona hapa suluhu, wokovu wake haupatikani kwa kulia wala kunung'unika. Wokovu wake unapatikana kwa kutazama nyoka ya shaba. Anaposema ukaiweke nyoka ya shaba juu ya mti, maanake ule mti ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye atang'atwa akitazama hiyo nyoka, huyu hatakufa, ataishi. Maanake hata kama matatizo yataendelea kumzonga, yeye anatakiwa aweke mkazo na msisitizo kutazama nyoka wa shaba, ambao kwenye Agano Jipya ndio Yesu mwenyewe ameinuliwa leo, kwamba hata kama una matatizo, weka mkazo macho yako kutazama nyoka wa shaba.
Amen. Amen.
Muangalie Yesu, usiangalie matatizo, usiangalie magonjwa.
Amina. Amen.
Hata kama wanasema utakufa, hautaishi kwa huo ugonjwa, ukiweka mkazo kutazama msalaba, hautakufa, utaishi.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaona, kanuni ya ushindi inapatikana sio kwa manunguniko, inapatikana sio kwa kupigana na watu, inapatikana kwa kutazama. Na Mungu akupe neema leo uanze kutazama msalaba, usiyatazame matatizo.
Amen. Amen. Yes, yes.
Tazama msalaba, macho yako yaelekee hapo asilimia zote.
Amina. Amen.
Kila atakayetazama nyoka huyo wa shaba ataishi.
Amen.
Haina maana huku chini hang'atwi, huku chini anaendelea kuumwa, huku chini kuna magonjwa, huku chini kuna mikosi, huku chini kuna watesi, lakini pona yetu sisi inapatikana tunapokaa hivi.
Ndio.
Hata kama watesi watazunguka chini, macho yetu yanaenda pale, tunamtazama Kristo.
Ndio. Amen.
Unajua nini kinachotokea wakati unautazama msalaba? Yesu anakutazama wewe.
Amen.
Anapokutazama wewe, anashughulikia matatizo yako. Maanake Kristo hawezi kukushughulikia kama hujautazama msalaba.
Amen. Ndio. Amina.
Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen. Maarifa.
Maanake unapolitazama tatizo, adui anaongeza tatizo, nguvu zako zinapungua na shetani anakutawala. Ujifanyie nyoka wa yoyote atakayetazama nyoka huyo ataishi.
Shaba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hata leo hii ukitaka uondokane na hali ya maumivu, ukitaka uondokane na hali zisizofaa, chagua kutazama peke yake.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapotazama msalaba, pale pana amani, pana uponyaji, pana uzima, pana afya, pana ushindi, pana mambo mengi yanayokuja kwako. Mwambie jirani yako utazame msalaba. Mwambie nyoka ni ishara ya matatizo yanayokuzingira. Mwambie utazame msalaba, usiyatazame matatizo. Hautakufa, utaishi. Kwa hiyo ukiulizwa uzima wako uko wapi, utajibu nini? Ukiulizwa amani yako iko wapi, utajibu nini? Ukiulizwa ushindi wako uko wapi, utajibu nini? Manake kama ushindi, amani na vitu vyote unavyohitaji viko msalabani, basi leo ndo maana nakuambia sio siku ya manunguniko, ni siku ya kufurahia, kwa sababu tumepata mahali pa kupatazama. Kumbukizi hii inatakiwa ikukumbushe wewe kutazama msalaba. Haleluya. Sema power. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Macho yangu. Hebu yasemeshe macho kwa imani. Sema ewe macho. Ewe macho, hautaelekea kwenye matatizo, uelekee msalaba. Uelekee msalaba, ndio mahali nilipopachagua. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa hapa bila kuzijua kanuni. Hizi ni kanuni za ushindi. Kutazama msalaba ni kanuni ya ushindi. Ni kanuni ya ushindi. Sema power. Haleluya. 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 Okay. Na leo Mungu atawabadilisha. Utatoka hapa wewe ambaye uwezake kusamehe utasamehe. Wewe ambaye umekuja na magonjwa, kama utadhamiria utatoka ukiwa na uzima.
Ambapo umekazana kutazama hapa mbele, peleka macho yako hivyo hivyo kwa Yesu Kristo. Mtazame Yesu katika mambo, mtazame Yesu katika mambo. Haleluya. Sema power. Sema power. Naisikia power ya Musa peke yake. Sema power. Sema power. Sema power. Haleluya. Okay. Kwa hiyo ili wewe uishi, inakupasa kumtazama Yesu msalabani, aliyechukua udhaifu, laana na mambo mengine yote ambayo adui aliyaweka kwako ili uishi. Kwa kuishi kunatokana na kutazama, na kufa mapema kunatokana na kutazama. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ninapozungumzia kuutazama msalaba, hata shetani angeleta mambo makubwa ambayo anakwambia tazama hili litakuondoa, unatakiwa na kauli moja tu ya Ayubu kwamba mtetezi wangu yu hai. Kwa hiyo wewe unapotazama msalaba, usitazame kama msalaba hakuna mtu Yesu amekufa. Tazama msalaba kwamba Yesu yuko hai kwa ajili yangu, na kila ninapomtazama anaingilia kati kila vita ninayopitia. Bwana apewe sifa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Okay. Unapoutazama msalaba, unachotakiwa kujua mambo makuu matatu yatakayokusaidia unapoutazama msalaba. Jambo la kwanza, unatakiwa kufikiri kwamba mimi nilipaswa kuwa pale alipo Yesu. Nilipaswa kuwa pale alipo Yesu. Kwa yale mateso na adhabu nilistahili mimi, sio yeye. Jambo la kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema nilipaswa, maana yake kama haujawa pale umewekwa huru. Haleluya. Jambo la pili, unatakiwa kujua kwamba Yesu ameichukua adhabu yangu. Ameichukua adhabu yangu. Maana yake nilitakiwa kuadhibiwa, lakini yeye amechukua adhabu yangu. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jambo la tatu, unatakiwa kujua nimewekwa huru. Nimewekwa huru. Sijajiweka huru, nimewekwa huru. Kwa sababu kuna mtu ambaye amefanya yale ambayo nilitakiwa mimi nifanyiwe, amefanyiwa yeye. Nimewekwa huru. Kwa hizo kanuni tatu zitakusaidia. Ulitakiwa kuwa pale, amechukua adhabu yako, umewekwa huru. Hebu sema nimewekwa huru. Sema nimewekwa huru. Sema kwa kupigwa kwake mimi nimewekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema matatizo, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye familia, utaondoka wewe mapema. Haleluya. Utaondoka wewe. Ukiutazama msalaba unaonyesha unyonge na unaalika nguvu za Mungu zije mahali ambapo adui anakuonea. Kwa ni muhimu kuutazama msalaba. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Okay. Angalia Isaya 53 mstari wa Isaya 53 sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5. Isaya 53
Amen.
sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5.
Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5.
Sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Jesus. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Aha, anasemaje?
Neno la Bwana anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Alidharauliwa wala hakumhesabu kuwa kitu.
Maiki tafadhali, paza sauti yako kidogo. Isaya 53, twende mstari kuanzia wa 4 na kuendelea.
Amen. Wanne.
Aha.
Neno la Bwana nasema hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Ndio. Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
amejitwika huzuni yetu.
Haleluya.
Amina.
Hebu naomba tuweke nukta hapo. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, Amejitwika huzuni Kwa hiyo wewe hutaki kuwa na huzuni, wewe hutaki kuwa na masikitiko.
zetu.
Anaposema hakika, maana hili ni jambo ambalo sio la kudhania, ni jambo lenye asilimia zote. Ameyachukua masikitiko, amejitwisha huzuni zetu zote. Mwambie jirani yako hutakiwi kuwa na huzuni wala hutakiwi kusikitika. Mwambie usisikitike wala usiwe na huzuni. Hayo mambo mawili hakika Yesu ameyachukua. Sasa hachukui kama wewe hujadhamiria kumpa. Bwana apewe sifa. Na ndio maana unaweza kuwa umeokoka lakini bado una masikitiko na una huzuni, si ndio? Anaposema ameyachukua, uwe na uhakika kwamba wewe unapoamini ya kwamba Yesu amechukua masikitiko na huzuni, hivyo vitu viwili havitakaa kwako. Bwana apewe sifa. Masikitiko na huzuni. Hutakiwi kuhuzunika kwa jambo lolote, maana kama anachukua huzuni, Yesu anataka kukuona wewe ukifurahi. Ndio maana Paulo anasema katika Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote. Haleluya. Na masikitiko ameyachukua. Moja kati ya kitu ambacho Mungu hapendi ni kuona masikitiko ndani ya watoto wake. Masikitiko.
Tiko.
Masikitiko yanazalisha vitu vingi, yanazalisha uchungu, yanazalisha vitu vingi. Hebu sema masikitiko na huzuni havitakaa ndani yangu, kwa sababu ninaamini hakika amechukua.
Masikitiko na huzuni havitakaa ndani yangu, kwa sababu naamini hakika amechukua.
Paza sauti, sema masikitiko na huzuni havitakaa ndani yangu, kwa sababu ninaamini hakika amechukua.
Masikitiko na huzuni ninaamini hakika amechukua.
Haleluya.
Amina.
Na usiwe navyo kweli, usiwe na masikitiko, usiwe na huzuni.
Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasemaje mstari unaofuata?
Mstari wa 4b anasema, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Eh. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake
alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
sisi tumefanyaje?
Tumepona.
Mwambie jirani yako, nimepona mimi.
Nimepona mimi.
Sijui yeye, mwambie mimi nimepona. Haleluya. Kwa kupigwa kwake sisi tume. Hebu uambie huo ugonjwa, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona. Pasipo imani hakiwezi kutokea chochote. Liambie tatizo linalokusumbua, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona. Hata kama wamekwambia umeathirika, huwezi kupona, una kansa, presha na sukari, sema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Bado hujamaanisha. Sema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Mimi sio mgonjwa tena. Kumbe Yesu Kristo ni hospitali ambayo imetutibu kwa njia ya msalaba. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kwenye kila engo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Acha kuwa na mashaka, acha kuwa na masikitiko. Kama kwa kupigwa kwake mimi nimepona, maanake unatakiwa kuamini saa hii huo ugonjwa. Kama ulikuja tumbo linauma, sema kwa kupigwa mimi nimefanyaje? Nimepona. Kama ulikuwa na pressure, gusa moyo, uambie kwa kupigwa mimi nimefanyaje? Nimepona. Kama ulikuwa na uvimbe, shika tumbo, tamka kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Hata kama unaumwa ugonjwa wowote, tamka kwa kupigwa kwake mimi sio nitapona. Sio swala la kesho wala baadaye. Hili ni swala la muda huu kwa mtu anayeamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isingekuwa na maana kuwa na ibada kama hatuna imani. Maanake kama umekuja hapa na imani yako ni ndogo, haikusaidii. Mungu akupe imani iliyo thabiti. Amini kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Alafu ukitoka hapa, huo ugonjwa ambao ulitakiwa kukuua hautakuua, kwa sababu sio kwa sababu umekunywa Panadol, ni kwa sababu Yesu alipigwa kwa ajili yako. Yeye mwenye uwezo juu ya mwili wako, yeye aliyekuumba, anayekujua undani wako hata wewe usingejijua, kwa kupigwa kwake,
Ndio. Yes. Amina, amina, amina.
kwa kupigwa kwake nimepona.
Mimi nimepona. Amina.
Na unaweza ukaambukiza imani ya kwamba kwa kupigwa kwake mtoto wangu anayeumwa apokee uponyaji, dada yangu anayeumwa apokee uponyaji, mama yangu mzazi apokee uponyaji.
Amen, amen. Amen. Yes.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Amen. Yes. Pona.
Haleluya. Na Magonjwa yanawasumbua ni magonjwa ya kwenye moyo. Unajua hata matatizo yakikaa kwenye moyo ni ugonjwa.
Kweli.
Haleluya. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ukiongea kwa imani, hata saa hii unaweza ukaanza kuona wepesi ukija juu yako. Neno la Mungu li hai, lina pumzi na linafaa kwa matumizi. Mtikize jirani, mwambie usikae kama wanakudai marejesho. Unawaza wanakuja kubeba vitu leo. Mwambie usikae hivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe usipoamini hapa hakuna mahali utasaidiwa. Haleluya. Watu wanapelekwa India, wanatibiwa na wanarudishwa wakiwa wamekufa. Wanapelekwa sijui Israel kwenye madaktari bingwa, wanarudi wakiwa wamekufa.
Kweli.
Nataka nikwambie hivi, kama kuna tiba ambayo shetani hata angeleta magonjwa 1000 inaweza ikatoa kwa dakika moja au sekunde, ni hili neno la Yesu.
Amen.
Ni hili neno la Kristo.
Amen.
Usiamini tu pepo wanapotoka, amini ya kwamba pia magonjwa yanatoka kwako.
Ndio.
Hata kama jirani yako haoni, wewe anza kuona.
Amen.
Amini kwamba matatizo yanatoka kwako.
Amen.
Hata kama jirani yako haoni, wewe anza kuona, kwa sababu ni mambo ya rohoni.
Amen.
Kwa kupigwa kwake mimi nimepona.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii ni kwa mtu anayeamini, ni kwa mtu anayeamini.
Ndio. Amini.
Kwani leo tulitakiwa kuwa hapa? Haleluya. Maana hii ni ibada inayohusiana na uponyaji. Hii ni ibada inayohusiana na ushindi. Hii ni ibada inayotufundisha kanuni za kumshinda shetani. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Nimekuwa nikienda kuombea wagonjwa baadhi hospitali. Unamwombea, ndio maana ukiwa hospitali hakuna mgonjwa ambaye hahitaji maombi. Kila mgonjwa anahitaji. Inawezekana kanisani kuna watu wakaingia wasiwe na imani ya kuombewa, lakini hospitali mtu akilazwa, kila mtu anahitaji nini? Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nakumbuka niliwaambia Igawilo nilipoenda, yule mtu akapona. Dawa alikunywa hazikumsaidia. Mwambie jirani yako neno la Mungu ni zaidi ya dawa. Mwambie neno la Mungu ni zaidi ya madokta bingwa. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Sio sisi. Sema anapewa sifa. Wangapi wanaamini? Na leo tunaenda kuomba hilo neno lilete matokeo. Uponyaji ukawe kwenye kila eneo, ukawe kwenye ndoa, ukawe kwenye biashara, ukawe kwenye afya yako. Leo hautatoka hapa na magonjwa, hautatoka hapa umeonewa, hautatoka hapa na nguvu za giza. Kama wamekutupia magonjwa, unaponaje? Magonjwa yanarudi kwao, wewe unaondoka na uzima.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Wangapi wananielewa? Kwa leo tunatangaza ubabe, tunatangaza ushindi kwa shetani, ya kwamba huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Yes, yes. Amen.
Lakini nimeingia hapa, sijaingia tu kanisani kwenye jengo ambalo watu wanaliona, nimeingia ndani ya Kristo.
Ndio.
Yeyote aliyeingia ndani ya Kristo ni zaidi ya mtu aliyeingia kwenye chumba cha operation.
Kweli, kweli, kweli.
Bwana apewe sifa. Hii ni operation ambayo haitaacha kovu kwenye maisha yako. Ni operation ambayo Yesu anaifanya leo.
Kweli.
Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unaelewa na kuamini, neema ya Bwana ikufunike. Neema ya Bwana ikufunike.
Amen.
Hutaki kutembea na masikitiko wala na huzuni.
Ndio.
Kama watu wamesababisha masikitiko na huzuni kwako, yaweke mbali, yaweke pembeni.
Yes.
Tamka neno moja tu ya kwamba Ijumaa ya leo nakumbuka ya kwamba wokovu wangu unapatikana msalabani.
Amen. Ndio.
Na Biblia inasema kwa kupigwa sisi tumepona.
Amen. Pona.
Haleluya.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu
Gonga na jirani yako. Mwambie pokea uponyaji. Mwambie imani yangu na kuambukiza.
imani yangu na
Mwambie imani yangu na kuambukiza. Pokea uponyaji. Mwambie usikae kama kuku mwenye kibeli. Kaa kama mtu aliyepona. Hebu simama juu kidogo. Mwambie simama kama mtu aliyepona. Bwana Yesu asifiwe. Simama wote mpaka kule nyuma. Haya, gonga na jirani yako, mwambie pokea uponyaji. Mwambie kwa imani nilionayo pokea uponyaji. Usitoke hapa na magonjwa. Usitoke hapa na matatizo. Pokea uponyaji. Mwingine amekuja na kaugonjwa umemuuzi kwenye kamoyo kake. Pokea uponyaji. Utaondoka ukiwa na amani.
Amen.
Utaondoka ukiwa huru.
Amina.
Utaondoka ukiwa na furaha.
Amen.
Utaondoka ukiwa wa tofauti.
Amina, amina, amina.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwambie bado wewe ni mnyonge.
Bado wewe ni mnyonge. Hapana.
Muulize unataka apigwe nani ndio upone.
Nataka apigwe nani ndio upone? Yesu tu.
Mzazi, mama yako mzazi, mume wako, watoto wako, mke wako.
Hapana. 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 Hapana.
Hapana.
Shangazi, mjomba.
Hapana. Hapana.
Hata aliposema Mungu ni mtume nani, wote walikaa kimya. Huyu mwanaume anayekupenda akasema nitume mimi Baba, nikawaokoe watu na dhambi zao, nikawaokoe watu na magonjwa yao, na watu ndio sisi.
Ndio. Kweli kweli. Yes.
Hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Alitumwa kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alitumwa kwa ajili yako kwa sababu aliona hakuna mwingine anaweza akaparticipate, hakuna anayeweza akachukua hiyo nafasi ambayo Mungu amechukua juu ya maisha yako.
Kweli.
Hebu acha kutembea kinyonge. Haleluya.
Amina.
Hebu acha kuona kama ni mtu uliyekataliwa. Hebu acha kuona kama ni mtu uliyelaaniwa.
Amen. Amina.
Anaposema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Hapa masuala ya makabila yamewekwa pembeni. Usiseme sisi ndio tulivyo. No, kuanzia sasa anza kusema mimi ndivyo nilivyo, kwa sababu Yesu ametaka niwe kama yeye alivyo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona kwenye kila sekta.
Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona kwenye kila sekta.
Sema power.
Power.
Unaweza kukaa mtu Chana na manunguniko na masikitiko.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hata ubarikiwe mwanangu. Hata kungekuwa na magonjwa. Unajua magonjwa yanasababishwa na neno. Yaani mtu lazima aende kwa mchawi alafu aseme tunataka apate kansa, tunataka awe na pressure, tunataka awe na sukari. Dada mmoja nilimwombea wa airport, ni mdogo wake wa Tina, alikuwa na sali hapa. Anasema alienda Chunya. Alipoenda Chunya alikutana na mwanaume. Alipokutana na yule mwanaume akashirikiana naye, alianguka kwenye dhambi. Alipoanguka akakosa amani ghafla. Alipoenda hospitali wakamwambia umeathirika. Anasema alilia na ni mtu wa maombi kanisani. Nimejitunza imekuwaje? Anasema sikuwa na uelewa mchungaji wakati ile tendo linaendelea. Imekuwaje? Wakati umeathirika. Sasa mimi nikamwambia dada yake, nikamwambia hebu aje nimuombee. Unajua shida ya Wakristo wengi, kuna mahali unamwekea Mungu limit ya kwamba Mungu hili anaweza, hili Mungu hawezi. Na kama una imani hiyo, hilo pepo litoke. Kwa sababu Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Sijui ingekuwa sukari, sijui ni kansa, sijui ni ukimwi. Niliwaambia chochote chenye jina ulimwengu wa roho kina masikio. Yaani isingeitwa kansa kama haina nini? Masikio. Yesu aliongea na upepo wa bahari, ikawa shwari kuu, watu wakapita. Alafu wale wanafunzi wakamaka kwamba nani huyu anaweza kaongea na upepo wa bahari? Hao ni wanafunzi wa Yesu. Hata wewe unaweza ukakaa ndani ya kanisa na ukawa huna imani, kuna mambo unamwekea Mungu limit kwamba nikiumwa mafua nikiombewa nitapona. Nikiumwa tumbo nikiombewa nitapona. Lakini wakisema una kansa ya kizazi, mimi ni wakufa, bado hujamwamini Yesu sasa. Haleluya. Kwa nilipomwombea hapa akaondoka, akaenda Sijabaji, akapima, wakamwambia mbona uko vizuri? Hakuamini. Akarudi dadake akaniambia ameenda Sijabaji. Nikamwambia mimi nimeshamuombea, nimeweka mikono, yeye aamini kwamba amepona, kwa sababu napokuwekea mikono wewe unatakiwa uamini. Anasema alisafiri mpaka ameenda Iringa kwa rafiki yake mmoja anahusiana na mambo ya afya. Amepima rafiki yake akamwambia mbona wewe ni mzima? Haleluya. Amerudi mpaka sasa dada yake anasema tunashukuru sana kwa kuwa alikuwa anakosa amani. Nikasema hivi, Wakristo lazima tuwe na imani. Huyu Yesu alipoenda kumfufua Lazaro alichelewa, sio kwa sababu ya kitu kingine, alichelewa ili kukujengea wewe imani. Lazaro alilala kaburini siku ngapi? Siku 4. Akaenda dada yake Lazaro anasema laiti ungekuwa hapo mapema asingelikufa. Angalia imani za watu. Maanake wanafikiri Yesu kwamba ana majira, kwamba akifika saa 7, ikifika saa 9 kama alitakiwa kuja saa 7, hilo jambo haliwezekani. No. Yeye ni Mungu wa mambo yote. Bwana apewe sifa. Kwa kama alimwita Lazaro aliyekufa siku 4 kaburini na akasema Lazaro njoo nje, akatoka, anaweza akayaambia magonjwa yaliyo ndani yako toka nje, na yakatoka na ukawa na uzima. Anaweza akaambia mauti iliyokuvamia mwachie mtu huyo, na dakika hiyo hiyo mauti ikakuachia. Hebu muamini Mungu 100%. Hebu muamini Yesu 100%. Hebu muamini Yesu 100%. Haleluya. Usiwe na mashaka wala usiweke limit kwamba hili ni la Mungu, hili Mungu hawezi. Mbona watu tunakiri kwamba Mungu anaweza mambo yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yana.
Kwa hata katika hilo, amini hilo linawezekana katika Mungu. Kama limeshindikana katika watu, amini linawezekana katika Mungu. Amini hili neno, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana kama tuko watatu, wewe uamini, wawili wamepona, mmoja asiyepona. Hebu sema ninaamini. Bado kama una mashaka, hebu sema ninaamini. Kama kidogo umeanza kuelekea, hebu sema ninaamini. Ya, kuna asilimia zinakuja. Hebu sema ninaamini. Yesu yu hai, anaishi ndani yangu, na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Magonjwa niliyologezewa, walionitamkia vibaya, kila aina ya ugonjwa mimi nimepona. Kila aina ya tatizo mimi nimepona. Sijapona kwa Panadol, nimepona kwa kupigwa kwake. Amechukua udhaifu wangu, maumivu yangu, magonjwa yangu, mauti, ameniwekea uzima. Mimi ni mzima. Haleluya. Haleluya. Na Mungu awasaidieni muwe thabiti katika imani. Muwe thabiti katika imani. Hebu muamini Mungu kuliko unavyoamini vitu vingine. Bwana asifiwe. Muaminini Yesu. Anaposema kwa haya maandiko hayapo ili kutufurahisha. Yapo ili kutupa haki zetu za msingi. Neno la Mungu halipo ili kutufurahisha. Lipo ili kutupa haki zetu za msingi. Kwa hiyo hata kama uko nyumbani unaona kabisa kuna ugonjwa, aidha unaumwa, ukisema tu kwa kupigwa kwake mimi nimepona, asante Baba kwa kuniponya, uhitaji maombi mengi, hapo hapo utajikuta kuna uzima unao. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani unaelewa. Mwambie unaelewa. Mwambie wewe ni kati ya moja ya watu waliopona. Umekuja na ugonjwa, shika mahali panapouma. Maana nasikia upako sasa. Shika mahali panapouma. Kama umekuja na ugonjwa, shika mahali panapouma. Alafu sema Bwana Yesu, asante kwa uponyaji huu. Sema Bwana Yesu, asante kwa uponyaji huu ambao siwezi kuupata kwenye ulimwengu. Bwana Yesu, asante kwa uponyaji huu. Alafu minya palipokuwa panauma, minye minye, jiangalie. Una imani. Mmoja ameshika. Itakuwa ni kweli. Hebu nirudie kwa kukusaidia. Shika pana, yani watu. Wewe unaiamini Panadol kuliko Yesu? Eh? Unaamini sindano za malaria kuliko Yesu? Shika panapouma. Sema Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni daktari bingwa, kwa kupigwa kwako saa hii mimi nimepona. Mimi nimepona kwa jina la Yesu. Nani anaona utofauti? Simama juu. Imani, imani, imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambieni, imani inafanya kazi kwa wepesi. Nilikuwa namwangalia Bishop nani? Maboya, Dastan Maboya. Alikuja dada mmoja ana operation. Ngoja niwaambie, mtu mwenye imani chochote kinaweza kikahappen. Akamgusa mahali pale penye kovu, akasema hivi, nafuta ili kovu. Akafanya hivi, alafu akamwambia nenda chooni kajiangalie. Yule dada alirudi analia. Anasema hamna kovu. Sasa wewe unaweza kuwa hapo kanisani, baadhi ya watu walikuwa pale, muongo anamlizisha mtumishi. No. Sio swala la kulizisha mtumishi. Yote yanawezekana kwake. Kwa hata hilo kwako linawezekana. Ukiona haliwezekani haujaamini. Hebu pokea kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Hebu pokea kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Kuja kwako hapa isiwe bure. Inawezekana. Sema power. Sema power. Aya, shika tena penye ugonjwa. Nafikiri ulikuwa ni ujinga wako ndio maana ukuleta matokeo. Shika tena kwa imani. Sema Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako. Mwingine alishika muda ule, sasa hivi ameacha sasa hapa. Ni kupoteza muda. Ndio shida ya washirika wa leo. Hebu shika panapouma. Lakini shika wewe mwenye imani. Debora umeshapona. Ubarikiwe. Utatupa ushuhuda. Haleluya. Shika panapouma. Sema Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Hata wewe unayefuatilia mtandaoni fanya hivyo. Shika panapouma. Sema Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako Mimi nimepona kwa sababu wokovu ni chanzo cha ushindi, cha uzima, cha amani, cha amani. Mtetezi wangu yu hai, mimi nimepona kwa jina la Yesu. Achia. Aya, aliyekuwa ameamini yuko wapi? Anaona utofauti. Yuko wapi? Inuka sijui. Simama juu. Asante nyewe wawili. Ndio uone kwamba njoni hapa, sogea hapa mbele. Hatuko hapa kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, umeona tofauti gani?
Palikuwa pananiuma.
Sasa hivi unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri? Piga Yesu makofi. Musa, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia maumivu ya jino.
Sasa hivi Piga Yesu makofi.
Sasa niko vizuri.
Wewe usiamini hata makofi yako uamini. Unaweza kusema mchungaji alimpanga Musa na yule mama. No. Enyi wenye imani haba, nitachukuliana nanyi mpaka. Ndio ilikuwa kauli ya Yesu. Kwa sababu mnaona kwa macho lakini hamwezi kusadiki. Bwana Yesu apewe sifa. Mama Lafu, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kilikuwa kinasumbua nini?
Nilikuja naumwa homa.
Sasa hivi
najisikia joto, nilikuwa nasikia baridi.
Unajisikia joto sasa hivi? Baridi ilikuwa imetanda.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Sasa wewe usiamini, subiri Pasaka ya mwaka kesho, mkakae watu wa Mungu. Ya mwaka kesho nitarudia hii kauli tena. Bwana apewe sifa. Ni swala la kuamini tu. Niliwaambia siku ile kwamba unapokunywa Panadol inaenda wapi? Inaenda wapi? Alafu Panadol ni dawa ya nini? Inaenda kichwani, tumboni. Kinachofanya kichwa kipone ni nini? Ni imani, ni Panadol. Kwa hata bila dawa Yesu anaweza kuwa dawa kwa imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona watu imani zao, na Mungu awasaidieni. Yule mtu alisema, Kristo nisaidie kutokuamini. Aliona huo ndio msaada mkubwa kuliko misaada mingine. Nisaidie kutokuamini kwangu. Kwa sababu kwa kutokuamini unaweza ukatumia gharama kubwa mno. Bwana apewe sifa. Unaweza ukatumia gharama kubwa mno kwa kuamini. Mambo ni simple. Mambo ni papo kwa papo. Haleluya. Wangapi hawaamini kwamba wakati natamka hivyo? Inua mikono hii. Wangapi wanaamini? Inua mikono hii. Sasa mbona hamjapona wengine? Wewe umesema umepona ndio.
Nilikuwa nawasaidia kina Musa.
Ah, ulikuwa unawasaidia. Kwa wakati umejishika ulikuwa unawasaidia Musa. Alikwambia panapo muuma. Haleluya. Wanangu, Mungu awabariki. Fanyeni haraka sana kuamini neno la Mungu. Litawaletea matokeo ya haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Twende kwenye kifungu kingine alafu tunamaliza ibada. Leo natamani tuombe. Haleluya. Tumshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Waebrania 5 mstari wa 7 mpaka wa 10. Waebrania 5:7 mpaka 10. Waebrania 5 mstari wa 7 mpaka wa 10.
10. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
yeye siku hizo za mwili wake,
yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule
alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Hebu wote kanisa sema, awezaye kumwokoa.
Awezaye kumwokoa.
Wewe leo anayeweza kukuokoa ni nani?
Ni Yesu.
Ni nani?
Ni Yesu.
Biblia inaposema siku za mwili wake, manake Yesu alikuwa katika hali ya mwili anamtegemea Mungu. Haleluya.
Amen.
Alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Na kumtoa katika mauti.
Na kumtoa katika Na kumtoa katika Wewe anayeweza kukutoa kwenye mauti leo ni nani?
mauti. mauti. Ni Yesu.
Anayeweza kukutoa kwenye mauti leo ni nani?
Ni Yesu pekee.
Ni nani?
Ni Yesu.
Ni nani?
Ni Yesu tu.
Je, ni dawa za hospitali?
Hapana.
Je, ni madaktari bingwa?
Hapana.
Anayeweza kukutoa kwenye mauti ni nani?
Ni Yesu.
Kwa yeye katika siku za mwili alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti.
Maombi na dua.
Maombi na dua.
Pamoja dua.
Alimtolea maombi na Dua.
Pamoja na kulia sana machozi.
Pamoja na kulia sana machozi mbele za Mungu.
Akasikilizwa.
Akasikilizwa
kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Mstari wa 8.
Ndiyo.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso kwa mateso hayo yaliyompata.
Ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso, kwa mateso hayo Yaliyompata. Asante. Ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyo, kwa mateso yaliyo kwa. Unaona alivyofanya Yesu ndivyo natakiwa na sisi tufanye nini? Tufanye. Jifunze kutii kwa mateso yanayokupata. Usiinuke na visasi. Jifunze kufanyaje? Kutii. Unapotii Mungu atakuwa upande wako. Alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Sasa leo inawezekana wewe ukipata mateso unainuka tofauti na Mungu anavyotaka uwe. Haleluya. Hebu sema napokea neema ya kutii hata kipindi cha mateso. Sema napokea neema ya kutii hata kipindi cha mateso. Tunapozungumzia kutii, maanake Yesu aliona hakuna anachoweza kufanya isipokuwa Mungu ndiye anayeweza kumfanyia. Haleluya. Aliona hakuna anachokiweza pasipo nani? Mungu. Na ndio maana hata Yesu leo anasema ninyi bila mimi hamwezi kufanya jambo Kwa jifunze kutii.
lolote.
Hata kama kuna mateso yanakupata, jifunze kutii. Mwambie jirani yako jifunze kutii. Hapo lazima ushindi wa Mungu uje juu yako. Sasa tunapozungumzia mateso, hapo haja categorize kwamba haya nitatii, haya sita. Tunapozungumzia mateso, manake ni kila teso litakalokujia, mwana wa Mungu unachotakiwa kukifanya, jifunze kufanyaje? Kwa kutii tunajifunza. Kutii tunafanyaje? Unajifunzaje? Ukimwangalia Yesu jinsi alivyokuwa, manake ndio unajifunza. Unaweza ukajifunza na mwalimu kwa kuandika au kwa kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema najifunza kutii kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kwa mateso yote yatakayonipata. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Haleluya. Acha kukurupuka mateso yanapokuja. Jifunze. Baba, nakuinulia mikono yangu katika hili, najua utanishindia. Baba, ninaomba unitetee. Nyosha mkono wako. Huyu ndio mtu anayetii. Alijifunza kutii ingawa ni mwana, ingawa ni mwana anayependwa na Mungu, lakini alijifunza kutii, kuusubiri muda wa Mungu. Aya, anasemaje mstari unaofuata? Endelea ulipoishia.
Amina. Anasema
Ndio.
Mstari wa 9. Naye alipokwisha kukamilishwa.
Naye alipokwisha kukamilishwa. Unaona alivyotii kwenye mateso akakamilishwa. Kwa kuna muda ambao Mungu anaweza akataka kukukamilisha, unatakiwa utii katika mateso.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alipokwisha kukamilishwa, ni kama nilivyoimba ile nyimbo na Mama Apostle, mikono ya mfinyanzi inafanya nini?
Inatufinyanga.
Vumilia. Haleluya. Ikishamaliza utaheshimika.
Amen.
Alipokwisha kukamilishwa. Kwa unaweza ukapita kwenye mateso, sio kwamba Mungu hakuoni. Ni kama Yesu alivyopita, lakini kuna jambo la kukamilishwa. Kwa kadri ambavyo unaendelea kuteseka, kuna mchakato wa kimungu ambao unaendelea juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasemaje alivyokamilishwa?
Anasema akawa sababu ya wokovu wa milele.
Akawa sababu ya wokovu wa milele Kwa watu wote wanaomtii.
kwa watu wote wanaomtii. Mstari wa 10.
Sababu ya wokovu wa Milele.
milele.
Hebu mwambie jirani, Yesu ni sababu ya wokovu wangu milele.
Yesu ni sababu ya wokovu wangu Milele.
Ni kama unamwambia una imani. Mwambie Yesu ni sababu ya wokovu wangu milele.
Yesu ni sababu ya wokovu wangu Milele.
Mwambie mimi sina mganga wa kienyeji.
Mimi sina mganga Wa kienyeji.
Mimi sina mizimu ya ukoo.
Mimi sina mizimu Ya ukoo.
Yesu ni sababu ya wokovu wangu milele.
Yesu ni sababu ya wokovu wangu Milele.
Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba,
Nina baba
Yesu ni Baba, asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa kamwe.
Yesu ni baba yangu
Hata waniloge, hata watukane, hata wangaike, hata wakeshe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa. Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Nina baba,
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Ehe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa Hili neno kamwe lina ukomo?
kamwe. Hapana.
Eh? Neno kamwe halina kwa Yesu hashindi, hana ukomo. Hivyo ndio unatakiwa kuamini ya kwamba Yesu uliye naye ni sababu ya wokovu wako milele.
Amen.
Sasa upigi makofi kwa sababu ya imani yako. Yesu ni sababu ya wokovu wako milele.
Amen, amen.
Yaani hata ungerogwa na bibi mpaka mjukuu, hautapatwa na mabaya kwa sababu Yesu ni sababu ya wokovu wako milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama msalaba uko pale siku zote ili utazame, Yesu ni sababu ya wokovu wako Milele.
milele. Amina.
Ulize jirani yako, bado una hofu?
Bado una hofu?
Mgeukie mwambie bado una hofu.
Hapana.
Sasa unamwambia bado una hofu kwa sababu unaogopa. Mgeukie mwambie bado una hofu.
Bado una hofu.
Mwambie unamhofia yule bibi yako au jirani yako mchawi.
Au jirani yako mchawi.
Bado una hofu.
Bado una hofu? Hapana.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani natamani Mungu aachilie neema kwenye huo moyo usioamini leo utoke ukiwa unaamini.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu anasema hatuna jina jingine litupasalo kuokolewa isipokuwa ni jina la nani?
kwalo La Yesu.
Hautaokolewa kwa majina ya sweet, sijui baby, sijui mayani. Hayatakuokoa.
Kweli, kweli.
Hayo ni my baby, mayani kwa sababu una kaafya kazuri.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa. Lakini naposemea hili jina la Yesu liko na wewe nyakati zote. Hata wangekuweka ICU litakutoa hili jina. Hata wangekuweka kwenye gereza litakutoa hili jina. Hata wakisema amekufa, hili jina litafanya uishi. Hili ni jina litupasalo kuokolewa. Hatuna jina jingine. Hebu mwambie jirani yako hatuna jina jingine.
Hatuna jina lingine.
Mpazie sauti, mwambie hatuna jina jingine isipokuwa ni jina moja, nalo ni jina la Yesu peke yake.
Hatuna jina jingine isipokuwa ni jina moja, nalo ni jina La Yesu peke yake.
Sio jina la baba, sio jina la mama, sio jina la mjomba, sio jina la shangazi.
Sio jina la baba, sio jina la mama, sio jina la mjomba, Sio jina la shangazi.
Ninachojivunia mimi ni jina moja, jina la Yesu peke yake.
Jina moja, jina la Yesu Peke yake. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapo ndio shetani anachukia.
Kabisa.
Yaani kwenye ibada mnapomtaja sana Yesu, kila akitajwa Yesu, kuzimu ni mlipuko wa mabomu.
Kweli kweli.
Kila anapotajwa Yesu, kuzimu ni mlipuko wa mabomu. Na ndio maana wenzetu wazungu wametuacha mbali. Kila wakihubiri kidogo, Jesus Christ, Jesus Christ. Achana huku Tanzania, shetani amewafunga. Akihubiri shetani amewafunga. Akihubiri, mmoja alienda kuhubiri Ndaga kwa askofu, akasema mmefungwa, mmewekwa kwenye shimo. Waumini wakasema amina, akamaliza hapo kwa mahubiri. Kumbe ndio ilikuwa neno la mwisho. Kwa hiyo ilibidi askofu aanze kutengua kwa mmewekwa kwenye mashimo, na hapo baada ya mgeni kuondoka ndio ujue kuna watu kanisani ni nyumbu. Mmefungwa, mmewekwa kwenye mashimo, amina. Sasa ndio mwisho, nimemaliza somo. No, mwisho wa somo lazima ubarikiwe. Yaani lazima tu advance, lazima tuelewe ya kwamba kila baada ya maneno 5 6 jina la Yesu liwe linatajwa juu ya maisha yako. Jina la Yesu liwe linaingia ndani yako, liwe linaimarishwa ndani yako. Hakuna jina jingine ambalo shetani analiogopa isipokuwa ni huyu Yesu ambaye leo tunakumbuka kuwepo kwake msalabani. Alishuka kuzimu akanyang'anya funguo na mamlaka.
Amen.
Kwa shetani hataki kuwa na mamlaka juu yako.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiwa kwenye ajali ukasema Yesu, wanaweza kufa wengine, wewe ukapona.
Kweli kweli.
Sisi tulioponywa na jina la Yesu tunafahamu. Haleluya. Unaona kabisa usiku huu sifiki kesho. Ukisema Yesu unafika. Kwa kila unapotaja jina la Yesu, kuzimu ni hasara.
Amen.
Ndio maana juzi niliwaambia kinywa chako kitawaliwa na jina la nani? La Yesu. Haleluya. Sema power.
Sema power. Sema sina jina jingine.
Sina jina jingine.
Na kuona kuna jina ambalo unafikiria kama litafanana. Halifanani. Sema sina jina jingine ila jina lake Yesu.
Sina jina jingine ila jina lake Yesu.
Jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye upako, jina lenye uponyaji.
Jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye upako, jina lenye uponyaji.
Hilo ndio jina nitatembea nalo majira yote na masaa yote, kwa sababu hilo jina ni wokovu wangu.
Hilo ndio jina nitatembea nalo majira yote na masaa yote, kwa sababu hilo jina ni wokovu wangu. Amina.
Yesu, hey, nakupenda Bwana Yesu, hey, nakupenda kama vile wewe ulivyonipenda, nakupenda kisha tena ukatoa uhai wako.
Nakupenda kwanza, kisha tena nakupenda.
Aha, Yesu, hey, Yesu.
Oh, Yesu
Usimfananishe Yesu na Shabani, sijui Juma, sijui nani, utakuwa umepotea.
kweli.
Haleluya. Bwana asifiwe. Pokea upako wa kutawaliwa na hilo jina. Pokea upako wa kutawaliwa na hilo jina. Pokea upako wa kutawaliwa na hilo jina. Hata wewe unatufuatilia mtandaoni, pokea upako wa kutawaliwa na hilo jina.
Amen, amen.
Yaani wewe ukilala hilo jina likulinde.
Amen. Amen.
Ukipatwa na matatizo, tazama msalaba.
Amen.
Muangalie Yesu siku zote.
Amina, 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 amina.
Litazame jina lake siku zote. Pokea huo upako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kayadharau magonjwa kuanzia leo. Dharau matatizo kuanzia leo. Pokea huo upako ya kuheshimu na kuona jina la Yesu ni bora kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Yes, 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 yes. Amina.
Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema nikilala, nikiamka ni Yesu.
Nikilala, nikiamka ni Yesu.
Nikiingia, nikitoka ni Yesu.
Nikiingia, nikitoka ni Yesu.
Bila huyo mimi si chochote.
Bila huyo mimi si chochote. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Okay. Wangapi wameelewa? Nataka tuingie kuomba.
Amen.
Wangapi wameelewa?
Amina.
Wangapi wameelewa?
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo unapopatwa na matatizo, Hesabu 21 mstari wa 7, hilo ni neno lako la maarifa.
Amen.
Kataa kuyatazama matatizo, utazame msalaba. Hilo ni neno, na ukiombea huo mstari, nataka nikwambie hakuna tatizo litakaa kwako.
Amen.
Hesabu 21 mstari wa ngapi?
Wa saba.
Wa 7. Ukiona tu matatizo yamezingira kwenye maisha yako, fungua ile andiko. Alafu omba kupitia hilo andiko. Hakuna shida itakayobaki hapo.
Amina.
Na hutaona makovu. Kwa sababu maandiko yanapotufundisha hawa watu japokuwa waling'atwa hawakuwa na makovu. Kwa nani aliruhusu makovu yasiwe kwao? Ni Yesu anayemtazama.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliyeruhusu makovu yasiwe kwao ni Yesu anayemtazama. Kwa hata wewe leo mtazame Yesu, aondoe makovu kwenye moyo wako, aondoe makovu kwenye kila eneo.
Amen. Amen.
Pokea upako wa kumtazama Yesu katika mambo yote.
Amen.
Pokea hiyo neema na leo utatoka nayo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mko tayari tuombe?
Amina.
Mko tayari tuombe? Nimewaambia sisi leo hapa sio siku ya masikitiko wala manunguniko.
Kweli.
Achana wale leo wamelala eti Yesu amekufa. Yesu amekufa. Alisema msinililie Huyo ni mtu mwenye uhakika.
Mimi.
Jililieni ninyi na watoto Bwana apewe sifa.
wetu.
Kwa yeye amekataa tusimlilie.
Kweli.
Mtu mwenye imani anajua leo ni uhakika. Napokumbuka hivi, hii ni kumbukizi. Lakini huyu mwanaume alishashinda na anashinda na atashinda na atazidi kushinda.
Yes. Amen.
Atakulinda, alikulinda na atazidi kukulinda.
Amen.
Alikupigania, anakupigania na atazidi kukupigania.
Amen.
Majira yote ukimtazama unaishi.